Fungua mioyo yetu Bwana, tuweze kupokea mafundisho yako Bwana, tuweze kusikia unasema nini, tuweze kufuata mafundisho yako Bwana, tusaidie. Kwa jina la Yesu tunaomba, tuseme amen kwa sauti. Leo nataka kufundisha kuhusu ulimi. Kila mtu ako na ulimi na kila mtu anajua vile ile chombo ilivyo. Ni chombo kidogo unaijua. Nataka kufundisha kuhusu ulimi ya ulimi. Kuna nguvu kwenye ulimi yako, nitakufundisha maana usipojua kuhusu nguvu ambayo iko kwenye ulimi wako, basi utaendelea kupotea, utaendelea kuteseka, sababu mateso nyingi ambaye inaonekana katika maisha ya wanadamu ni kwa sababu ya ulimi, kwa sababu ya ulimi. 95% ya dhambi kutokana na ulimi. So ulimi ni chombo kidogo. Ulimi inasababisha uharibifu mkubwa sana duniani kote. Ulimi. Hata hiyo wokovu imetokana kupitia sisi kukiri dhambi zetu mbele za Bwana. Maana toba inatokana na kukiri. Tulikiri dhambi zetu mbele za Bwana na tukakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Wokovu ikaingilia mahali pale kupitia tu kutamka, kupitia tu kutamka. As simple as that. Na ndio maana Yesu wakati alikuwa katika huduma hapa duniani, katika huduma yake hapa duniani, alihakikisha ameponya mtu yote ambaye alikuwa hawezi kuongea, mtu yote ambaye alikuwa ni bubu, wote waliponywa na Yesu, vinywa vyao vilifunguliwa. Unapoangalia rekodi ya ministry ya Yesu, alipokuwa anakutana na mtu ambaye aneni, anahakikisha ameshughulikia mtu ambaye aneni na kipofu. Kuna vitu viwili ya maana sana katika maisha ya mwanadamu, na zaidi ni ya maana sana katika maisha ya mwamini. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambao uko mahali hapa, umefaulu leo kukaa mahali hapa kusikia mafundisho kutoka kwa hii madhabahu, nataka ujue kwamba wewe ni tofauti na watu wa ulimwengu. Sijui kama unajua hivyo. Wewe ni tofauti, wewe ni tofauti, mpaka kuongea yako inafaa kuwa tofauti. Wanasema wameokoka, lakini hakuna kitu ambaye inaonyesha wameokoka. Hata unapopatia nafasi ya kunena tu, kunena, wanapoongea tu utajua tu huyu, hii wokovu kuna kasoro mahali, kuna kasoro mahali. Ameokoka kweli, amebadilika, Yesu ako ndani yake. Hakiongea hivi, utajua kweli huyu amebadilika, kwa sababu katika maongeo ya mtu utaona kuna tofauti fulani. Haongei kama mtu wa mataifa, haongei kama wale watu ambao hawajaokoka. Wale watu ambao hawajaokoka tunasema hawa ni watu wa mataifa, hawamjui Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Umeingia hapa, mzee ambao umeingia hapa, kijana ambao umeingia hapa, wewe unatumiaje ulimi wako? Unatumiaje ulimi wako? Unatumiaje ulimi wako? Laana ambazo unaona katika familia yetu iliachiliwa kupitia mtu kunena, kupitia mtu kunena. Kuna mtu alinena tu, kuna mtu alinena Na aliponena mambo yakaanza kufanyika katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. That's why wewe kama mwamini, wewe vile ulivyo, lazima najua watu sometimes unena mabaya kwa sababu na alafu baadaye anasema nilikuwa na joke. Katika ulimwengu wa kiroho hakuna anga ya kujoke. Katika ulimwengu wa kiroho, the moment umeachilia kitu, maneno umeachilia, ishaenda katika ulimwengu wa kiroho. So ile wakati unaendelea kuishi, unaendelea kuishi, unashangaa hii laana, hii kifungo imetoka wapi? Unaanza kusema ni wachawi walikoroga, maanti na maanko walikoroga. Kumbe unakuta wewe mwenyewe ndio ulijifunga. Siku fulani ulikuwa umekasirika ukanena na ukasahau. Nataka tuone kitabu, tuangalie kitabu ya Methali, Proverbs. Tuangalie maandiko yanasemaje. Ni nguvu ya aina gani iko kwenye ulimi wako? Before tuendelee. Fanya mzaha na kila kitu, lakini usifanye mzaha na ulimi wako. Ulimi ni hatari sana. Imefanya familia wametawanyika kimoja. Methali 18, Methali 18 mstari wa 21. Proverbs 18 verse 21. Nafikiri huko hapo, tusome verse 1. Tusome. Nasema aje? Proverbs 18 verse 21. Naona kuna mtu anahangaika kutafuta, msaidie apate for the glory of God. Msaidie. Nitasoma na Kiingereza. Inasema hiyo Methali 18:28 inasema, 21 inasema aje? Death and life are in the power of the tongue, and they that love it shall eat the fruits thereof. Tuangalie na Kiswahili inasema aje. Naomba tu tupelekane tu polepole, na ninaomba Mungu anipe tu neema niende polepole kabisa kwa utukufu wake. Mithali 18 20, nitasoma na Kiswahili inasema aje? Mauti na uzima. Mauti na uzima. So hizi vitu viwili ziko pale kwenye ulimi wako. So mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi, nao wa upendao watakula matunda yake. Nisikie, mauti na uzima iko kwenye uwezo. Kuna nguvu special katika ulimi wako. Unaweza sababisha mauti na unaweza sababisha uhai, aidha katika maisha yako na katika vizazi yako na katika familia. Unaweza sababisha kitu kufanyika katika familia. Mambo mingi ambayo unaona inafanyika katika familia ni kwa sababu ya ulimi. Sababu ya ulimi. Kuna watu hawajui kutumia ulimi, hata wale ambao wameokoka. Ile kitu inanishangaza sana, unakuta mtu anasema ameokoka, amebeba title ya wokovu, lakini hata kuongea, wacha nikwambie, kitakachotoka ndani yako, kitakachotoka kutoka kwa kinywa yako ni ile tu ambayo iko ndani ya moyo wako. Kama ni maovu iko ndani yako, hatuwezi expect mazuri yatoke kutoka kwako na ili hali maovu ndio iko ndani yako. So ile kitu inatoka kutoka kwa kinywa yako, na Yesu anasema ile kitu unajisi watu, si ile kitu inaingia kwa hii mdomo, siyo chakula, ni ile kitu inatoka kutoka kwako.
Mambo ya machungu ambayo umebeba ambayo iko ndani yako, wakati unatoa hiyo mambo ya machungu, hiyo mambo ya hasira, inanajizi wewe, inanajizi maisha yako ya kiroho. Ndani ya moyo wako umebeba sumu, basi hiyo sumu ambayo umebeba ndani ya moyo wako ndio utatoa kupitia kinywa yako. Bwana Yesu asifiwe. Especially wewe ukiwa kweli umeokoka, wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni mtu uko na mamlaka kubwa sana. Hata wakati mwingine wewe kama mwamini usikuwa unaongea mambo mingi, unaweza maliza mtu tu pasipo kujua, sababu tayari wewe kama mwamini kuna anga ya mamlaka. Mtu unaombako sisi na hii maombi, hii maombi inakuingiza katika anga ya mamlaka ya viwango vya juu. Angalia, tuko hapa Mombasa, lakini wakati niko hapa kwa madhabahu naweza achilia neno ipenye kaunti zote iende mpaka pale kwenu. Neno, angalia vile neno iko na speed, nimeachilia neno kutoka kwa hiyo madhabahu, neno unakuta iko na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Inaenda kama mshale.